Jina langu naitwa Ibrahim Chagueni almaarufu Chagubino.
Mchezo leo unaozungumziaje?
Mchezo wa leo nasema Simba kashapoteza kwa sababu Mwinyi Zahera amesoma mchezo wao wa juzi waliocheza dhidi ya Waarabu wakafanikiwa kupata bahati ya kigoli kimoja. Na Mwinyi Zahera sifa yake inajulikana kusoma mchezo ili anajua anapambana na wewe vipi. Na Simba mchezo wake juzi aliumaliza wote na nguvu zake zote alizitolea pale. Kwa hiyo Mwinyi Zahera ameshajua kigoli kimoja walikipata vipi na namna gani watakufa mbili bila.
Kwa hiyo mnaamini leo mnawaua Simba, mnaua mnyama?
Bila tabu, kwa sababu nina watoto majeuri, na Boxer, na Fei Toto jeuri, na Gadiel Michael jeuri, golini na Kabwili jeuri, na kikosi cha majeuri watupu. Na mpira ni mchezo wa ubishani na mpira ni mchezo wa ujeuri, kwamba unifungi na kufunga.
Mchezo uliopita raundi ya kwanza utakumbuka mlipata tabu sana na matokeo ya sare kidogo yaliwafanya, yani mchezo ambao ulikuwa na pressure sana kwa upande wa Yanga. Hii leo hali ya mambo itakuwaje?
Kama nilivyokuambia, Mwinyi Zahera sempo yake ni ya kusoma mchezo, na hata siku ile alikuwa tayari Simba akuijua vizuri kikosi kipoje. Kwa hiyo alikuja kubalance na kuzuia ili awatambue wanachezaje, na tayari ameshawajua namna wanavyocheza. Kwa hiyo ili leo ni kuperform tu, kushambulia na kuweza kutafuta ushindi wa goli mbili.
Shabiki wa Yanga anaamini kwamba leo lazima kiwake uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lazima wachinje mnyama Simba. Jamaa, hebu tukushie jina lako.
Ibrahim Chagueni.
Ibrahim Chagueni anaamini kwamba leo Simba lazima akae mbele ya Dar es Salaam ya Afrika. Shabiki mwingine wa Yanga, mambo vipi dada?
Poa vipi?
Safi, mchezo leo unaonekana una pressure, umepoa sana.
Yaani mchezo wa leo ni mzuri, hauna pressure nini, tunamchinja mnyama hapo.
Mnaua mnyama ile. Ngapi huko?
Tunaua 5-0.
5-0. Hiyo jeuri inatoka wapi? Jeuri hiyo inatoka wapi?
Inatoka hapo kwa sababu tunajua sisi Yanga tunajua tuko vizuri, ila kama kawaida yangu nalia na marefari watendee haki mchezo wa leo. Cheze mpira mzuri, kila mtu afurahi kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Atakayekosa atafanya kosa mwenzie yeye anarekebisha.
Bwana, tumalizie na mashabiki watatu ama wanne wa Yanga, alafu tuangalie mashabiki wa Simba wanazungumziaje mchezo wa leo. Brother, mambo vipi?
Ah, bwana safi bwana.
Mpo na Simba leo, mchezo ambao umekuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa na shauku vile vile. Mnatoka leo?
Ah, leo tutatoka kwa goli mbili kwa sababu mnyama alishakonda hana chochote. Sasa hivi kilichobaki ni pressure tu. Lakini kwa jina naitwa Shedrack Kibuma. Tuna uhakika kwamba mnyama leo lazima atakufa.
Unaipa Simba, unaipa Yanga asilimia ngapi ya
95% kushinda Yanga.
Ngapi leo?
2-2 bila.
Nani unampa nafasi ya kuamua matokeo?
Yule yule Makambo kwanza.
Hebu wajaze basi pale. Wajaze, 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 wajaze. Sawa, ni mashabiki wa Dar es Salaam. Mashabiki wa Yanga wakiwa na mzuka kweli kweli tayari kwa ajili ya mbungi ya TPL msimu 2018-19. Ni wenyeji, ni wenyeji, ni wenyeji. Bwana, tumalize na shabiki wa mwisho huyu hapa. Bwana, mchezo unazungumziaje huu?
I say fresh.
Unaonekana una pressure bado.
Ah, hapana, hakuna pressure. Siwezi kuwa na pressure na timu ya Simba.
Huu msuri inakuwaje?
Huu msuli ni jadi yangu mimi. Ninapoenda kufanya tambiko lazima nivae nguo nyeusi, sio nyekundu na nyeupe.
Kwa hiyo leo umekuja kufanya tambiko?
Nimekuja kufanya tambiko la Simba leo. Mimi namuua peupe kabisa yani. Peupe dakika 90 kashakufa mbili Simba leo. Wao wanakuja na 90%, mimi nimekuja na 50-50 na mheshimu, lakini dakika 90 zitatoa majibu hapa. Napiga goli mbili leo hapa.
Kila kipindi. Tambiko mzee, unanitisha.
Ah, hakuna shida, mimi sina nguo nyekundu hapa. Mtu mwenye nguo nyeupe anavaa nguo nyekundu na nyeupe anaenda kuchukua majini kwa mganga wa kienyeji. Mimi nimekuja kufanya tambiko leo, nichinje hadharani leo. Hii ni ngoma, haya ni mavazi ya jadi. Ukiona kwenye mtu shughuli ambayo inamuhusu lazima avae nguo nyeusi anapoenda kufanya tambiko.
Bwana, shabiki wa Yanga amekuja kufanya tambiko. Amekuja kufanya Simba tambiko. Basi subiri tuone. Bwana, kila laheri.
Hauna shida.